Nikae uweponi, uweponi mwako,
Uweponi mwako nikae Bwana,
uweponi mwako
nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana,
milele, uweponi mwako, uweponi mwako
uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako.
milele, milele, uweponi mwako, oh Bwana, uweponi mwako, ewe Yesu, uweponi mwako, uweponi mwako nikae nawe milele, uweponi milele. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe, mimi sina
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana,
ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, msaada mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana,
msaada mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, msaada mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, msaada mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana.
kimbilio jingine ila wewe Bwana, msaada mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, msaada mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, Siku zote ni kuabudu Bwana. Bwana ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote,
siku zote nikuabudu Bwana.
ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana,
Bwana siku zote,
siku zote nikuabudu Bwana.
nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe Bwana, nikuabudu
nikuelewe, nikuabudu,
Yesu, nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu,
nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu,
nikujue,
nikujue, nikuabudu,
nikuabudu, nikufahamu,
nikufahamu, nikuabudu,
nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu,
nikuelewe, nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu.
nikuabudu.
Baba, tunapenda tukufahamu uzuri wako, ukuu wako, mapenzi yako, uweza wako, kwa kile ambacho Bwana kila wakati tunakuabudu wewe, tunakusifu wewe, tunaliazimisha jina lako kwa sababu ya ukuu wako na uaminifu wako. Rehema zako ni nyingi, pendo wako ni mkuu, uaminifu wako ni mkuu, uweza wako haubadiliki, uweza wako ni mkuu sana. Baba, tunakutukuza na kukuinua kwako kila nafsi iliyoumbwa kwa mfano wako na kwa sura yako inatambua kwamba ni wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi kwa uweza wako na kwa mamlaka yako. Baba, nakutukuza mno na kushangilia asubuhi ambao tena imekupendeza watoto wako kutupa neema tena kibali machoni pako kuweza kuingia katika dali ambayo Bwana mahali hapa umepachagua ili uweze kulikalisha jina lako takatifu. Bwana Yesu, kwa neema yako, kama ambavyo ulituambia tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi, mahali ambapo umepachagua ili ulikalishe jina lako. Tunatambua neema yako iliyoko mahali hapa, kama ambavyo ulituambia walipo wawili wanapokusanyika kwa jina lako, wewe uko katikati yetu. Tunatambua uwepo wako mahali hapa, tunatambua nguvu zako mahali hapa. Wewe ni neema yako Bwana. Sante kwa uaminifu wako. Nasi tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tukiomba kusamehewa makosa yetu. Ambao kila wakati Bwana tunakukosea, hiyo kwa mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, pengine hata kwa kutokutimiza wajibu kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo aliyomwagika pale msalabani. Ituoshe, itutakase uovu wetu, makosa kujua tumaini la wito ambalo Bwana umetuitia. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliyeko mahali hapa. Sante kwa ajili ya mmoja mmoja aliyeko mahali hapa. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao wako online wanatufuatilia sasa asubuhi ya leo. Baba, endelea kuwabariki, kuwatia nguvu Bwana, kwa neema yako Bwana tukaishi, tukatembee kwa na uhai wako, uhai wetu. Kwa neno lako Bwana tukatembee, kwa neno lako tukaishi, kwa neno lako tukawe na uhai wetu. E Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana unakwenda kututendea. Anza pamoja nasi, malize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asanteni sana praise team. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku tena nyingine ambayo tuna mfululizo wa somo letu linalosema jifunze kutulia unapopita kwenye kipindi cha giza, Na andiko letu la msingi linatoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari wa 37 mpaka ule mstari wa 41. Tunaona kipindi kile ambacho Yesu Kristo kabla hajaenda msalabani, Biblia inatuambia aliwachukua wanafunzi wake kwenda mlima wa Getsemane kwa ajili ya kwenda kuomba. Alipofika pale akasema, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Akawaambia wale wanafunzi wake, kaeni pamoja nami, muombe pamoja nami. Lakini alivyokuwa akiendelea na maombi hakuona msaada kutoka kwa wanafunzi wake wakimwombea. Akafika mahali anaongea, anasema, jamani, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Ombeni sije mkaingia majaribuni. Roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana Yesu kipindi hicho alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu sana. Kwa tafasiri nyingine tunaweza tukasema alikuwa anapita kwenye kipindi cha giza, kipindi cha majaribu, kipindi cha mateso. Ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake anasikia kuugua, anasikia huzuni kiasi cha kufa, kiasi cha kufa. Yaani huzuni inampelekea asikie mauti iko mbele yake. Lakini kwa neema ya Mungu alipoendelea kuomba, ile roho ambayo ilikuwa inakinzana ndani yake ili asiweze kufika msalabani, Mungu aliweza kumsaidia kwa kumtuma malaika akamtia nguvu na akaweza kuimaliza ile kazi ambayo Mungu alikusudia kuifanya. Na Yesu akaenda msalabani, akathibitishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wale watu watakaomtii katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukaanza kuongelea habari ya nini maana ya kipindi cha giza. Kipindi cha giza ni wakati wa maombi na mapambano ya ndani. Ni ule wakati wa maombi. Sasa Mungu anakutaka kuingia kwenye maombi ili uweze kupambana na nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani ambao inazuia kusudi la Mungu lisiweze kutimia katika maisha yako. Ni kipindi ambacho kiukweli kwa huku nje utaonekana ni kipindi kigumu sana. Lakini Mungu huwa anaachilia neema ya wewe kuwa na mzigo wa kuendelea kuomba. Kwa hiyo kipindi cha neema ni kipindi cha maombi na mapambano ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Vile vile tukaona kipindi cha giza ni shule ya utii inayokupelekea wewe kuwa mkomavu, kukomaa katika ulimwengu wa roho, kukomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona hivyo. Lakini maana nyingine ya tatu, kipindi cha giza ni kipindi ambacho Mungu hufanya mlango wa yule aliyeko kwenye kipindi husika kuweza kutoka endapo atakubali kutulia sawasawa katika kipindi hicho. Na nikawaambia kwamba kipindi cha giza huwa ni kipindi cha muda mfupi sana. Lakini ukitaka kiwe kirefu ni wewe sasa, lakini huwa ni kifupi sana kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi ile sura ya 30 mstari wa 5. Kwa hiyo tukajifunza tena kujua kwamba kipindi cha giza ni kipindi ambacho giza linaitangulia furaha ya asubuhi. Giza ni kipindi ambacho giza linaitangulia furaha ya asubuhi, na hii tuliona kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 30 na ule mstari wa 5. Na tukamalizia kwa kujua kwamba nini maana ya kipindi cha giza. Giza ni kipindi cha maandalizi ya moyo wa mtu kufanywa kuwa moyo wa uaminifu, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, ili utakapokuwa moyo wa tabia hizo, Mungu anakuandaa kwa ajili ya kitu ambacho kitakachokuja kuwepo mbele yako, ili uweze kustahimili, ili uweze kukifanyia kazi vizuri, ili uweze kukitumikia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bila kuwa na hiyo spiriti, kwa kweli Mungu hawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii tutaendelea na somo letu hili la jifunze kutulia unapopita kwenye kipindi cha giza. Leo tunataka tujiulize swali moja, lakini litakuwa na majibu kadhaa. Tutajiuliza swali moja, lakini litakuwa na majibu kadhaa. Nani chanzo cha kumfanya mtu aingie kwenye kipindi cha giza? Jana tuliona nini maana ya kipindi cha giza. Sasa tunataka tuone nani huwa anafanyika chanzo cha kumfanya mtu aingie kwenye kipindi Cha giza? Kwa lugha nyingine, ni nani huwa anakuwa chanzo cha kumfanya mtu kuingia kwenye nyakati ngumu, kuingia kwenye mateso, kuingia kwenye majaribu, kuingia kwenye magonjwa katika nyakati tofauti tofauti kulingana na ambavyo mwanadamu atapitia kipindi hicho. Lakini kipindi hicho cha giza huwa kinalenga kumwandaa mtu kama ambavyo tumeona kwenye kitabu mbalimbali kwa somo letu la jana kuelezea nini maana ya kipindi cha giza. Lakini leo tunataka tuone nani huwa anafanyika kuwa chanzo cha kumfanya mtu aingie kwenye kipindi cha giza. Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, Mungu, Shetani, mtu na mtu mwingine na mtu mwenyewe anaweza akawa na nafasi maalum na majukumu tofauti tofauti katika kumuingiza au kumsaidia mtu kuwa katika kipindi kigumu. Sasa hapa tutajitahidi kuona mifano kadha wa kadha ambayo inataka kutusaidia kujua kwamba ni nani anaweza akawa chanzo cha kwa mtu husika kumuingiza kwenye matatizo, kumuingiza kwenye kujaribiwa, kumuingiza kwenye kipindi cha giza. Nani? Jambo la kwanza, Mungu mwenyewe anaweza akawa chanzo cha kumuingiza mtu kwenye kipindi cha giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu ndio chanzo cha kumuingiza mtu kwenye kipindi cha giza, analenga nini Mungu? Analenga kuipima imani yako. Analenga kuijaribu imani yako. Analenga kuijaribu imani yako. Yaani kikubwa, Mungu haijalishi akupitishe kwenye ugonjwa, haijalishi akupitishe kwenye ziki, haijalishi akupitishe kwenye kuona mauti mbele yako ukifiwa na watu wako wa karibu. Anachokitafuta kukifanya hapo ni kuijaribu imani iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotambua kwamba chanzo kimojawapo cha mtu kuingizwa kwenye kipindi cha giza ni Mungu mwenyewe kwa kusudi la kuijaribu imani iliyoko ndani ya mtu husika. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio imani ambayo Mungu anaijaribu. Imani ipi? Ya kumjua Mungu wa kweli wa pekee pamoja na Kristo Yesu aliyetumwa kwetu. Hiyo imani ndio Mungu huwa anaijaribu kwa mtu husika. Na akitaka kuijaribu imani hiyo, ni lazima huyo mtu amsababishie kumtoa kwenye kipindi cha furaha, kumtoa kwenye kipindi ambacho yeye anaona hiki ni kipindi kizuri kwake. Sasa anachokifanya Mungu, analigeuza jua kutoka kwenye jua la haki, analeta giza. Bwana Yesu asifiwe. Akishaleta giza, huyo mtu hana budi kumuingiza kwenye kipindi kile, lakini kwa lengo la kuijaribu imani iliyoko ndani yake na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiletewa magonjwa, si gonjwa linalojaribiwa. Usijaribu kuona ugonjwa, angalia imani iliyoko ndani yako, hiyo ndio inayojaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema kwamba vita vya imani nimevipiga sana vita vya imani, imani nimeilinda, si ndio? Akasema imani nimefanya nini? Nimeilinda. Ameilindaje? Wakati anapita kwenye majaribu, Paulo anapita kwenye kipindi cha giza, anapita kwenye mateso, kilichokuwa kinajaribiwa ndani ya Paulo ilikuwa ni ile imani iliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie mfano kitabu cha Ayubu ile sura ya 16, sura ya kwanza, sorry. Ayubu ile sura ya kwanza ule mstari wa 6 hadi wa 12. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzunisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko. Kisha Bwana akamuuliza, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo.
Hebu angalia, lakini nyosha mkono wako. Shetani anaambiwa nyosha mkono wako, nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako. Tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Alienda wapi? Alichokifanya Shetani kumuingiza Ayubu kwenye kipindi cha giza kwa kuwaua watoto wake, kuua mifugo yake na vitu kadha wa kadha. Wajumbe wakaanza kuja mmoja baada ya mwingine. Ayubu, wana wako wale binti zako Waseba walivyokuja wamewashambulia kwa makali ya upanga, mimi tu nimebaki peke yako kukuletea habari. Ayubu akatulia, kaletewa habari mbaya. Anakaa tena nasubiri. Wengine wanakuja wana Waseba wanamwambia kundi la mifugo yako wamekuja Waseba wakachakachaka wakakatakata kwa mapanga wao mifugo wote wakawa, mimi tu nimebaki kukuletea habari. Ayubu akatulia. Yaani mpaka akafika mara ya tatu wale wajumbe wanamletea zile habari. Alichokisema Ayubu akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi vile vile. Kwa hiyo Bwana alitoa, Bwana ndiye amefanyaje? Ametoa. Jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe. Kwa mtu mwingine huwezi kusema maneno hayo kama sio mkamilifu, mwenye kuepukana na uovu. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, mcha Mungu, mwenye kuepukana na nini? Na uovu. Sasa akajua kwamba kinachojaribiwa ndani yake ni imani aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu akupe neema ya kutambua sasa. Kumbe Mungu anapokuingiza kwenye jaribu lolote, kwenye kipindi chochote cha giza, anacholenga ni kuijaribu imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali kuiangalia matatizo yaliyoko mbele yako, linda imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chanzo kimojawapo cha mtu kumuingiza kwenye jaribu lolote lile ama kwenye kipindi cha giza, shetani Mungu anaweza akafanyika chanzo cha mtu kumuingiza kwenye nini? Kwenye kipindi cha giza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, vile vile shetani anaweza akatumika kumuingiza mtu kwenye kipindi cha giza, kwenye kipindi cha mateso, kwenye kipindi cha anacholenga nini shetani? Anachokilenga shetani ni kuliharibu kusudi la Mungu katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunazungumza hivi? Shetani ni adui wa Mungu na wanadamu, na ndiye anayesababisha majaribu, dhiki, maumivu, na kwa lengo la kumshawishi mtu kutenda dhambi. Kwa lengo la kumshawishi mtu kutenda dhambi. Tunaona Ayubu alivyoingia tena kwenye jaribu la pili, akaletewa majipu, akapigwa na majipu. Mke wake sasa, mke wake akatumika kwa ajili ya kumshawishi Ayubu atende dhambi. Akasema, mkufuru tu Mungu ufe. Kwa nini sasa? Tumepoteza watoto, tumepoteza mifugo, tumepoteza mali kadha wa kadha, na tena wewe hapo unakuwa na majipu. Hebu mkufuru Mungu ufe. Alikuwa anatafuta nini shetani kwa Ayubu? Kumtumia mwanamke ili amshawishi Ayubu atende dhambi. Lakini Biblia inatuambia kwamba Ayubu alichokisema akasema, mwanamke wewe mama, usiwe kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu. Tushukuru tu kwa mema, hata kwa mabaya tusishukuru. Katika mambo yote Biblia inasema Ayubu hakutenda dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anaweza akawa ni chanzo cha kumuingiza mtu kwenye nini? Kwenye shida. Tunaona kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Biblia inasema Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na shetani. Sasa Yesu kweli alivyoonwa na njaa, maandiko yanasema shetani akamjaribu akamwambia, wewe ndio mwana wa Mungu, geuza ile jiwe liwe mkate. Kwa sababu Yesu alijua mission yake sio kuja kubadilisha mkate iwe jiwe. Hiyo sio kubadilisha jiwe kuwa mkate. Mission ya Yesu ilikuja ni kuwaokoa watu wake pamoja na dhambi zao. Hakukataa, akakataa. Yesu hakukataa tu hivi hivi, akasema imeandikwa, mtu hataishi tu kwa mkate bali ataishi kwa kila neno linaloendelea kutoka kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo shetani aliendelea kumjaribu Yesu kwa majaribu hayo matatu. Ukisoma hapo Biblia inatuambia Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Baada ya hapo malaika wakaja wakamtumikia. Nami nataka nikwambie, ugundue unapopita kwenye vipindi vya giza, Elewa kwamba shetani naye anaweza akawa chanzo cha kukusababisha wewe ukaingia kwenye kipindi cha giza kwa lengo la yeye kukuvuruga, kukushawishi utende dhambi ili uache unyofu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine ambaye anaweza kukuingiza kwenye kipindi cha giza ni mtu mwenyewe, ni mtu wewe mwenyewe unaweza ukawa chanzo cha kujiingiza kwenye kipindi cha nini? Cha giza. Kwa nini? Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 7 na ule mstari wa 8 anasema, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ule mstari wa 8 anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Ninataka uone kwamba katika mwili wake atavuna uharibifu. Katika mwili wake atavuna bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo mtu mwenyewe unaweza ukawa ni chanzo chako wewe mwenyewe kwa kile unachokipanda katika mwili. Biblia inasema utavuna uharibifu. Hapa tunajua kwamba maamuzi ya mtu kama anapanda kwa mwili, kwa maana dhambi, tamaa au kutokufuata mapenzi ya Mungu, yatamleta kwenye matokeo mabaya au magumu. Hii inadhihirisha kwamba mtu mwenyewe anaweza kujiingiza katika nyakati ngumu kutokana na nafasi na jinsi anavyofanya maamuzi katika maisha yake bila kutegemea uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza akajiingiza kwenye nini? Kwenye majaribu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15, mtu anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu kwa hayo maovu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Akijaribiwa na tabia yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Kwa maana wewe ukijaribiwa na tamaa yako mwenyewe inakuvuta, inakudanganya, unaingia kwenye kipindi cha giza. Mungu akusaidia akupe neema hiyo ya kujitambua kwamba unapopita kwenye kipindi hicho usiwe chanzo cha wewe kukusababisha ukaingia kwenye kipindi cha nini? Cha giza. Ruhusu mapenzi ya Mungu yenyewe ya kuingiza kwenye nini? Kwenye kipindi cha giza, kwa sababu Mungu akikuingiza kwenye kipindi cha giza, anacholenga ni kuipima imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anayeweza kukuingiza kwenye nyakati ngumu ni mtu wa karibu yako. Hebu sema mtu wa karibu yako. Rafiki yako anaweza kukuingiza kwenye kipindi cha giza. Mke wako anaweza kukuingiza kwenye kipindi cha giza. Mme wako anaweza kukuingiza kwenye kipindi cha giza. Babu yako, yani mtu wako wa karibu, mtu wako wa karibu, kazini kwako, ofisini kwako, kwenye biashara yako, popote pale, kama una mtu wa karibu anaweza akawa chanzo cha wewe kukufanya uingie kwenye kipindi cha giza. Bwana Yesu asifiwe. Utaniuliza nimeipata wapi? Katika kitabu cha Zaburi ile ya 55, Zaburi ya 55, ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 14. Biblia inasema, kwa maana aliyetukana si adui. Umeona hilo neno? Kwa maana aliyetukana si adui. Kama ndivyo ningevumilia. Hivi adui yako akikutukana, si unavumilia tu, wasema huyo si adui? Eh? Si utasema huyo ni adui, si ndio? Lakini akikutukana mtu wako wa karibu, kuna kuvumilia kweli? Si utaanza kusema hivi kweli wewe ndio wa kunitukana wewe? Hivi kweli wewe ni wa kunisema maneno hayo? Hivi kweli ni wewe wa kunifanyia haya? Yaani sikutegemea kabisa mtu kama wewe. Ni bora angekuja mtu baki kunifanyia, lakini sio wewe. Alafu na bado nakwambia, yani fulani amenifanyia hivi. Yani fulani ni wa kunisema hivi. Ni wa kunifanyia haya. Kwa nini? Biblia inasema kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Angalia mstari wa 13. Bali ni wewe mtu mwenzangu, angalia, bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, baba yangu, ndugu yangu, mpenzi wangu, mume wangu, mke wangu, Tuliyejuana sana. Ule mstari wa 14 anasema tulipeana shauri tamu na tukatembea nyumbani mwa Mungu pamoja, tukawa tunaimba pamoja, tukawa tunasifu pamoja, tukawa tunaabudu pamoja. Ninakushirikisha mipango yangu, unaielewa kwamba mwaka huu nitaolewa, mwaka huu nitaoa. Lakini huyo huyo sasa anakuwa wa kwanza kuvuruga mipango yako, kwa sababu ulimjulisha mipango yako, ulimjulisha neema yako, ulimjulisha kile kinachoendelea kwako. Huyo ndio anaweza akawa chanzo cha kukuvuruga wewe, na ukishavurugika tayari unaingia kwenye kipindi cha giza. Unaingiaje? Unaingia kwa malalamiko, unaingia kwa kuhuzunika, unaingia kwa kunungunika, kwa sababu tu aliyekufanyia ni mtu wako wa karibu. Biblia inatuambia kwamba watu wanasema fimbo ya mbali haifanyi nini? Haiui nyoka, lakini ya karibu Jeraha la mtu wa karibu linaumiza sana. Linafanyaje? Linaumiza sana. Jeraha la mtu wa karibu linafanyaje? Linaumiza sana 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 sana. Kwa hiyo hapa nasema mtu wa karibu anaweza akawa ni chanzo cha kukuingiza kwenye nini? Kwenye jaribu. Basi hebu fika mahali sasa, si kila hebu fika mahali hata kama rafiki yako wa karibu sana, hebu jaribu kupunguza kidogo. Kwa nini? Yesu alijua. Control tuwekee kitabu cha Yohana ile sura ya pili, Yohana sura ya pili ule mstari wa 24 na wa 25, nionyeshe jambo hapo. Usimwamini kila mtu. Mwambie jirani yako usimwamini kila mtu, hata kama ni rafiki yako wa karibu. Maana yake anaweza akatumika kuwa sababu ya wewe kukuingiza kwenye kipindi cha giza. Angalia Yohana sura ya pili mstari wa 24, anasema lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Huyo ni Yesu. Huyo ni nani? Wewe kwa nini? Wewe kama Yesu hakujiaminisha, wewe kwa nini unajiaminisha kwa huyo mtu? Unajiaminishaje kwa huyo mtu? Anasema lakini Yesu hakujiaminisha kwa kuwa yeye aliwajua wote. Na wewe kwa nini unashindwaje kumjua rafiki yako, ndugu yako, baba yako, mke wako, jirani yako? Angalia ule mstari wa 25 anasema na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya wanadamu. Kwamba mwanadamu leo mnaongea naye hivi, kesho anakubadilikia. Leo mnaongea hivi, kesho anakuchenchia. Wewe unamwambia kabisa kitu bwana, alafu ukifika maana unamwambia kwamba usimwambie mtu. Nazo ndio umeloga, ndio umeharibu. Unashangaa kesho ndo habari ya mjini. Kwenye magazeti yote ya udaku huko hapo. Naambia sasa ndugu yangu, si nikwambia, si ilikuwa ni siri. Sasa mbona unaniambia? Ndio, kwa sababu ulimshirikisha. Mwanadamu ana tabia ya kubadilika badilika, lakini Mungu wetu huwa habadiliki. Ila mwanadamu leo mnaweza ukacheka naye, lakini baada ya sekunde 3 akageuka akawa adui yako. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hakujiaminisha, akijua kwamba mwanadamu anaweza akawa chanzo cha Yesu kumuingiza kwenye nini? Kwenye kipindi cha giza. Akawa anasubiri Yesu Mungu mwenyewe amuingize huko, kwa sababu Mungu akikupeleka huko ana sababu ya kukutoa hatua kukupeleka hatua nyingine. Lakini mwanadamu akikuingiza, ni maana yake anakuvurugia kabisa mipango yako ambayo iliko mbele, kwa sababu ulikuwa wa kwanza kutoa siri zako, ulikuwa wa kwanza kutoa mambo yako. Lakini unapokuwa kimya, ukiwa kimya nao ni msaada mzuri sana. Ukiwa kimya nao ni silaha kubwa sana. Kunyamaza nalo ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu ndio wanaweza wakawa chanzo cha mtu kumuingiza kwenye nini? Kwenye kipindi cha nini? Cha giza. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine ambalo tunaweza tukalianza leo sasa tukamalizia hata kesho. Unapokuwa kwenye kipindi cha giza, nini ukitarajie kukiona kupitia kipindi hicho? Tumekwisha kuona wanaomsababisha mtu kuingia kwenye kipindi cha nini? Cha giza. Unapokuwa kwenye kipindi cha giza, nini ukitarajie kukiona kupitia kipindi hicho? Unapokuwa kwenye kipindi cha mateso, kipindi cha giza, kipindi cha kujaribiwa kwako, unatarajia kuona kitu gani? Jambo la kwanza, kwenye kipindi cha giza, tarajia utakataliwa. Yaani hilo tarajia kabisa. Mwambie jirani yako, tarajia kukataliwa. Tarajia utakataliwa, utadharauliwa, utasemwa vibaya kwa sababu ya hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Hata ona nifuatilia kwenye mitandao. Unapopita kwenye wakati mgumu, unapopita kwenye kipindi cha giza, unapopita kwenye kipindi cha mateso, unapopita kwenye kipindi cha magonjwa, unapopita kwenye kipindi cha udhaifu ulionao, unapopita kwenye kipindi cha uhitaji ulionao ambao haujaupata mpaka leo. Sasa tarajia utakataliwa, tarajia utadharauliwa, tarajiwa utasemwa kwa sababu ya hali ulio nayo, na sio uongo. Watakusema kwa sababu ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakusema kwa sababu ndivyo ulivyo, na ukishasemwa ndivyo ulivyo, wewe unategemea kitakatokea kitu gani? Alafu anaye kusema sasa ni mtu wako wa karibu. Ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi hicho, tarajia utakataliwa, tarajia utadharauliwa, tarajia utasemwa vibaya kwa sababu ya hali ulio nayo kwa wakati huo. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Eliyahu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Mstari wa pili unaosema, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina la wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Ndivyo ilivyokuwa. Hebu sema, mwambie jirani yako, ndivyo ilivyokuwa. Sasa ile hali ya Hana ilivyokuwa nayo ikampelekea kusemwa, kukataliwa, kudharauliwa. Angalia mstari wa 4. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana amemfunga tumbo. Mstari wa 6, ila mwenzake humchokoza sana. Hebu sema humchokoza sana. Ila mwenzake mchokoza sana hata kumsikitisha kwa sababu Bwana. Hebu sema kwa sababu Bwana. Hivi angekuwa hajafungwa tumbo, angepata nafasi ya kumsema? Asingepata nafasi ya kumsema. Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi cha giza, tarajia kabisa utaambiwa, huyo si kulala tu, kula kulala tu huyo. Huyo siku ndio kweli kula kulala. Huyo si mtu kabisa, yani huyo hamna kabisa, hamna kitu mle. Na kweli hamna kitu. Mmenielewa vizuri? Huyo hata kaa azae kabisa. Na kweli haujawahi kufanyaje kuzaa. Yaani huyo kabisa huyo kabisa hafai kabisa. Na kweli haufai katika jamii. Yaani huyo ni mwizi kabisa. Na kweli wakikuangalia ni wewe ni nini? Ni mwizi kabisa. Huyo ni mbea sana. Wakikuangalia wewe ni mbea sana. Kupitia hiyo tabia ama ulicho nacho hicho, tarajia watu watakukataa, watakudharau, watakuona hufai. Lakini kwa hali ulionayo, Hana alipogundua hiyo, akaona hapendwi, anasemwa vibaya na mke mwenzie kwa sababu Bwana alikuwa amelifunga tumbo. Ila mke mwenzie huyu mdogo amemkuta Hana hana mtoto, akaingia kwenye ndoa kama mke wa pili, akapata watoto. Kile kitendo cha kupata watoto kikampelekea huyu mke mdogo kuwa chanzo cha sababu cha kumchokoza Hana kila wakati. Wewe, huu ni mwaka wangapi? Mimi nimekukuta hapa, nimekutangulia, nimekuwa nimezaa mtoto wa pili, nimezaa mtoto wa tatu, na mpaka sasa hivi wamefika 10, wewe bado tu unajaza choo. Unafikiri Hana alijisikiaje? Unafikiri Hana alijisikiaje? Hana alijisikia vibaya sana. Biblia inasema akajaa uchungu. Hana alijaa uchungu kwa dharau zile alizokuwa anadharauliwa na mke mwenzie.
Lakini ikafika mahali Hana akasema, ikiwa Bwana wa majeshi ataliangalia teso langu, akanipa mjakazi mtoto mume, huyu mtoto nitamtoa sadaka, atakutumikia Bwana. Biblia inatuambia Mungu akamlingana Hana. Hana akaendelea kumwomba Bwana, na siku kwa siku Biblia inasema ikawadia majira aliyowadia, Hana akachukua mimba, akazaa mtoto, akamwita Samueli, akasema kwa kuwa nalimuomba kwa nani? Kwa Bwana. Haijalishi unapita katika hali hiyo, ni kweli hali hiyo, endelea kumlingana Bwana. Kipindi hicho ni kipindi cha kukataliwa kwako, ni kipindi cha kuhuzunishwa kwako, lakini Mungu amekuvua aibu hiyo, ameipeleka aibu hiyo kwa watu wale, ili wale watu wakuone mbaya, lakini kwa Mungu unaonekana wa thamani. Oh, zingatia sana kilichoko ndani, elewa kwamba Mungu ndiye aliyekufanya hivyo, aliyekusababishia hayo, lakini Mungu anapima imani yako iliyoko ndani yako. Akishaipima imani yako akakuona kwamba wewe unafaa katika jamii, ukamlingana Bwana, Bwana analitimiza kusudi katika hali ulionao. Haijalishi una hali ya namna gani, lakini Bwana ataendelea kuwa pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja na Hana, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe, ili akusaidie kukutoa kwenye kipindi hicho, ili utukufu wa Bwana uzidi kuimarika. Hana alipopewa mtoto, ama Hana alipopewa mtoto alimtukuza Mungu akasema, sasa pembe ya Bwana imefanyaje? Imetukuka. Oh, maadui zangu walikuwa wananicheka. Oh, Bwana wa vita anakuja. Akazungumza mambo kadha wa kadha kutukuza jina la Bwana, lakini Bwana alianza kulipa mabaya kwa wale maadui zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi hicho, tarajia utakataliwa, tarajia utasemwa vibaya, tarajia utaona vitu vya ajabu kwa sababu ya hali ulio nayo, na sio uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya Mwanzo, no. Jambo la pili tunaliona hapa. Unapokuwa katika kipindi cha giza, tarajia kukosa hata mtu wa kukuombea. Hii sasa ndio inakuwaga ngumu sana. Unapokuwa kwenye kipindi kigumu, yani tarajia kabisa hutapata mtu wa kukuombea. Utakuwa unaambia tu, mpendwa, hebu niombee, ninapita kwenye wakati mgumu sana. Alafu anachokisemaga tu, nitakuombea mtumishi. Kiukweli wanakuaga hawana mzigo. Mnanielewa? Unapopita kwenye kipindi kigumu, unamshirikisha jumuiya, ndugu ya mtumishi, niombee basi, napita kwenye kipindi kigumu sana. Anasema, Mungu nakuombea, nakuombea. Hawanaga mzigo. Utaniuliza nimejuaje? Hebu angalia kitabu cha Mathayo sura 26 ule mstari wa 36 hadi ule mstari wa 46. Biblia inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani ya itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Si ndio? Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Hebu sema wamelala. Hivi pale walikuwa na mzigo wa kumwombea kweli Yesu? Kwa maana hiyo sasa unapopita kwenye kipindi kigumu, tarajia kuna watu hawatakupa msaada wa kukuombea, watakuacha upambane na hali yako. Ndio msemo wa mjini wa sasa hivi, pambana na hali yako. Hujawahi kusikia ule msemo? Wanasema pambana na nini? Na hali yako. Mimi nataka nikwambie, endelea kumsihi Bwana akutie nguvu katika kipindi hicho. Usitegemee watu, tegemea Roho Mtakatifu. Na Yesu kipindi kile sasa akaendelea kuugua, akaendelea kuugua. Biblia inatuambia malaika akashuka akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tarajia kukosa watu wa kufanyaje? Wa kukuombea. Jambo la tatu, unapopita kwenye kipindi cha giza, tarajia kwako kuona giza, lakini kwa jirani yako utaona nuru ama utaona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkawa chumba kimoja au mnaweza mkawa nyumba moja. Kuna mmoja anapita kwenye kipindi kigumu na mwingine hapiti kwenye kipindi kigumu. Unaweza ukashangaa unakaa kwenye nyumba hii, jirani yako wanakula chakula, wanatupa chakula nje, lakini wewe huna chakula.
Kipindi fulani nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana siku za nyuma. Nilikuwa napanda daladala. Unapopita kwenye daladala unaona na jamaa nimekunywa maji. Alafu anapokunywa maji anakunywa tu maji kidogo, alafu ile chupa ya maji anatupa nje. Alafu najiuliza huyu jamaa amekunywa tu maji hivi alafu nusu tu kidogo alafu chupa anatupa. Alafu mimi nina kiu namna hii. Jamani hata maji tu mia tu ni mimi sina. Au hujaona kuona kwa jirani wanakula mpaka chakula wanabakiza alafu wanakimwaga. Alafu wewe asubuhi unaamka hata ile 100 hauna. Au unaenda sehemu nakuta watu wamekaa wanakunywa soda, anakunywa tu nusu soda alafu anaiacha. Alafu unatamani una njaa kabisa, huyu jamaa anaiachaje soda? Yaani soda hii inamshinda kumalizia. Alafu umeamka choka ambaye huna hata 100. Mnajiita alosto, mnajiitaga alosto kale kamsema kama yaani niko alosto kabisa. Huna kitu. Lakini mwenzako namuona leo chipsi, alafu anakulingishia anapita kwa anasema alafu mdomo umekukauka kweli kweli. Kwa hiyo tarajia kabisa kuona hayo mambo. Unapokuwa kwenye kipindi hicho, tarajia kabisa kwako. Unamuona huyu bwana amefanikiwa kweli, lakini wewe unajiuliza huyu mwenzangu anabonyeza batani gani huyu? Mimi ambao sijui. Mwenzangu anabonyeza batani. Yaani yeye ni safari za nje kila wakati nje, kila wakati anakwenda huko. Yaani yeye kugusa tu kwenda Mwanza ni kugusa. Kwa ndege ni kama vile anaenda na gari na daladala kama unavyopanda wewe. Wewe mwingine anapanda daladala kila siku anapanda. Wewe mwingine anapanda daladala. Wewe unatembea tu kwa mguu kila wakati. Hivi huyu mtu anabonyeza batani gani? Sio batani, unapita kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo unapaswa kutulia unapopita kwenye hicho kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Utaniuliza nimejuaje? Angalia kitabu cha Kutoka ile sura ya 10 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni kuwe giza juu ya nchi ya Misri. Hebu sema kuwa giza juu ya nchi ya Misri. Watu wapapase papase gizani. Unapopapasa papasa gizani ndio kipindi kile unapita kipindi kigumu. Angalia ule mstari wa 22. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Angalia mstari wa 23. Hawakupata kuonana na mtu na mwenziwe, wala hawakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Nchi hiyo hiyo ya Misri kuna giza, nchi hiyo ya Misri kuna umeme. Jirani yako huyo huyo ana chakula, wewe hauna chakula. Si mnanielewa ninachokizungumza? Ngoja angalia nikuangalie mfano mwingine tena huu hapa. Tena Amos sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea. Tena nimeizuia mvua msiipate. Tena nimeizuia mvua msipate. Ilipobaki miezi 3 kabla ya mavuno, nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua. Hebu sema sehemu moja ilipata mvua, na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Ilifanyaje? Hebu angalia ule mstari unaofuata. Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga. Kwa nini huko hakuna mvua? Kuenda miji mingine wapate kunywa maji, wasipate ya kuwatosha. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Hamjawahi kuona? Leo nashangaa tu imenyesha mvua Kigamboni kubwa kweli. Gongo la Mboto hakuna mvua. Lakini Dar es Salaam ndio hiyo hiyo. Nashangaa Tandika mvua imenyesha, Mwananyamala hakuna mvua. Wapi mvua imenyesha? Hakuna. Maana yake nini sasa? Mungu anachokupitisha sehemu hiyo, tarajia kwamba kwako hautakuwa na chochote, lakini kwa jirani yako kuna nini? Kuna chochote cha kufanya. Mrudie Bwana. Amos sura ya 6 ule mstari wa kwanza, wa pili na kuendelea. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amelalua na yeye ametuponya na yeye ametupiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake, nasi tutajua, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yamkini kuwa asubuhi, naye atatujilia kama mvua, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Unapopita kwenye wakati huo sasa, jirani anacho, wewe hauna, rudi kwa Mungu. Usitafute msaada kwa mwanadamu mwingine, kwa sababu utakataliwa tu kule, kwa sababu unapita kwenye kipindi kigumu. Mrudie Bwana. Bwana asema nirudieni mimi, nirudieni mimi. Mkinirudia mimi, ile miaka iliyoliwa na nzige nitairejesha, iliyoliwa na tununu nitairejesha, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni hili hapa. Unapokuwa katika kipindi cha giza, tarajia Mungu atakuacha peke yako. Tarajia kabisa Mungu atakuacha peke yako. Na wewe unaweza ukadhani kwamba amekuacha, kumbe yuko pamoja nawe, anakusubiri tu uive katika tanuru ili akutoe ukiwa umeiva. Kwa nini? Kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 45 na 46. Mathayo 27 45 46. Biblia inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Tarajia kufanyaje? Kuachwa. Tusimame sasa. Tarajia kuachwa. Kwa nini anakuacha Mungu? Anakupima ili utakapofikia kwenye kile kiwango ambacho Mungu anataka, atakupeleka katika hatua. Mungu alimnyamazia Yesu Kristo ni kwa sababu alimwacha ili ifike pale sasa awe sababu ya kuwa wokovu kwa watu wote. Kwa hiyo Mungu atakuacha, lakini hatakuacha, atanyamaza tu ili wewe ufike mahali uive, ukomae, akuthibitishe, akufanye kuwa sababu ya wewe kusimama kwenye nafasi ambayo unatakiwa kusimama. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako asubuhi ya leo. Nimetambua kabisa kuna watu wanaweza wakawa ni chanzo cha kunifanya mimi niingie kwenye mateso, kwenye kipindi kigumu, kwenye kipindi cha giza. Lakini kwa neema yako e Bwana, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Kama kuna jambo ambalo nimelifanya likanipelekea kuingia kwenye nyakati ngumu, kuingia kwenye mateso, Baba, ninakurudia wewe unayeweza kuniokoa roho yangu na kuniponya roho yangu. Baba, unirehemu, nitakase kwa damu yako, damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Kwa neema yako Bwana unihuishe, unirejeshe miaka iliyoliwa na nzige. Kwa neema yako e Bwana unipandishe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Uhimidiwe Mungu, utukuzwe kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naombe kwa ajili ya matoleo. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa neno lako la uzima. Wakati huu ni wakati wa kutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Pokea sadaka hii ukaikubali, ikawe kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii e Bwana ukatusaidie kupita kwenye nyakati ngumu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Please tumwimbie Mungu nyimbo za kumtolea Mungu sadaka.
Zawadi gani mimi nitamtoa
Gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
ila mimi nitoeni
Nini
ambacho
ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu.
ila Bwana pokea,
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
Bwana tena oh, uzijaze
uzijaze baraka zako pia na roho ya Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako tumekutolea kwa mioyo yetu ya kupenda.
bila yangu.
Ikubali sadaka hii kapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii ukakumbuke watu wako wanaopita katika nyakati ngumu. Kumbuke mtumishi wako huyu anayenifuatilia kwa sadaka yake, e Bwana, ukamsaidie sasa akaweze kuondokana na mateso, adha, aibu. Kwa neema yako Baba ukamsaidie, ukamfanyie mlango wa kuweza kutoka akaweze kustahimili kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, nakushukuru mno kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Na sasa pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda.
Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.
Wastahili utukufu, wastahili utukufu,